الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين وتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها أتباع رسول الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أعد الفوز للمتقين. قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أحذر نفسي وإياكم بالمحدثات في الدين، واعلموا أن كل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينجينا من النار ويدخلنا جنات نعيم، جنات الفردوس نزلا، نحن وأزواجنا وأولادنا وآباءنا وأمهاتنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. أما بعد، Inshallah, karibuni ndugu zangu Waislamu, nawakaribisheni tena katika hii halaqah ya tauhid, tunapokumbushana sote pamoja kunapo tauhid au aqida, namna ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Inshallah, nikikumbushia kuwa darasa lililoisha tulikuwa tumezungumzia ujinga, na tukazungumzia ujinga wa aina nyingi, ujinga wa kielimu na ujinga wa hali ya kimaisha, ambayo tulipoona kipindi cha pili tuliona ujinga wa Mtume Muhammad sallallahu aliukemea kujifaharisha kwa kabila au kufanyiana maskhara kikabila, au kuna nini kuomboleza kwenye maiti. Hizo zote ni tuliona ni ujinga, na tukaona ujinga, yani ujinga wa aina nyingine, kufata bila kuwa na elimu. Yani Muislamu lazima uwe na elimu, sio ufuate kumbo unafuata tu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takun immaa, yani sio huyu mtu wa kufuata fuata, watu wengine anaenda wakitoa unasema, ukisimama unasema, wakitenda unatenda, wakiacha unaacha. Lazima ujue kama tulivyozungumza, maarifa dini bil adilla, kuwa na maarifa ya dini yako kwa dalili. Na tunapozungumza dalili, ima tunakusudia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tunakusudia sunna ya Mtume Muhammad ambayo ni hadithi au ijma' au qiyas. Pia ni vitu ambavyo unapaswa kujua Muislamu, na ujue kwamba hiyo elimu ya dharura ya dini ya kwanza ujue ibada na dalili unavyovifanya, sio ufanye kwa sababu mtu fulani alifanya, shehe fulani anafanya, mtu fulani anafanya. Hapana, lazima usome ufute ujinga. Alhamdulillah. Basi kwa siku hii ya leo, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake, tunakwenda katika mlango mwingine, tunasema id'a ilmu al-ghaibi. Id'a ilmu al-ghaibi maana yake kudai kuwa mtu ana elimu ya ghaib, anajua vitu ambavyo watu wengine hawaoni, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kavificha, mtu kudai kwamba ana elimu ya hivyo vitu. Sasa maana yake almuradu bilghaib, hii alghaib maana yake nini? Ma ghaba ani nnasi mimma ikhtassa Allahu biilmihi, yani ni vitu ambavyo viko mbali ya upeo wa wanadamu, hawavioni, Mwenyezi Mungu kavijalia yani katika elimu yake. Sasa hivyo vitu mtu anadai kuwa ana maarifa ya hivyo vitu, ana maarifa ya hivyo vitu, ni vitu vyote mpaka katika maisha, sijui umekosa, ni vitu namna hiyo, yani kila tunavifahamu hivyo kwa kifupi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Yani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sema la ya'lamu, hajui, man yoyote, man fi samawati, yani yoyote aliyokuwa ndani ya mbingu au vyovyote vilivyokuwa ndani ya mbingu, viumbe vyote, wal ardhi, na dunia, maana walivyo viumbe alikuwa duniani na mbinguni na duniani, la ya'lamu al-ghaiba, hawajui nini ukweli, hawajui nani mambo ya kufichikana. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, sema hajui aliyekuwa mbinguni na ardhini kujua mambo ya ghaibu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inapokuja illa Allah, maana yake hapa umekuwa umetoa yale nafyo, umekataa, umakana kwa kiumbe chochote kile, mtu yoyote yule, kitu chochote kile, kujua mambo ya ghaibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyafungulia kwa watu, huyo mtu kudai kwamba anayajua, ikiwa mbinguni, ikiwa ardhini, Mwenyezi Mungu anakuambia hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yattali'u rusulahu ala ma sha'a min ghaibihi lihikmati wa maslahati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ya ghaibu anafungulia mitume wake. Anafungulia nani? Mitume wake. Sio kwamba mtume atakuwa anayajua, hapana. Mtume yoyote yule, basi ghaibu atakayopata ni ile Mwenyezi Mungu kamfungulia, anamuonyesha yeye. Sasa kile Mwenyezi Mungu anayoyataka yale ndiyo huyo mtume ataona, na akiyaona itakuwa ni hikma manufaa kwa wanadamu, itakuwa ni wahi au nini, itakuwa pako na nini, hikma na manufaa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa akituma mitume ni kwa manufaa ya nini? Ya viumbe, ya wanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu ataifungulia kwa yule anayetaka katika mitume wake. Yani hiyo mtume sio kwamba ataona yote yenye anataka kuna, Mwenyezi Mungu atamfungulia yeye anayotaka yeye aone kutokana na maslaha yayo, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayefungulia, ndiye atakayeona. Maana yake hapa na mitume hawajui ilmu al-ghaib, na mitume hawajui nini ilmu al-ghaib, na malaika hawajui ilmu al-ghaib. Maana isipokuwa yale Mwenyezi Mungu atakayefunulia ndiye atakayeona. Na qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua yaliyofichikana. Sasa hayo hayampi yoyote yule, ikiwa ni ya ghaibu, mtu yoyote yule hana miliki kwa hayo maneno, hana ufunguo, hana access. Hakuna mtu ana access kwenye ilmu al-ghaib illa man irtada min rasulin, isipokuwa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu akimchagua mtume atamfungulia yale anayoyataka yeye. Au la yattali'u Allahu ahadan ala shay'in min al-ghaibi illa man sha'a min malaikatihi wa rusulihi. Yani hakuna mtu atakuwa na ule ufunguo wa ilmu al-ghaib atadiriki yale mambo ya ghaib isipokuwa yule Mwenyezi Mungu atakayemtaka katika mitume wake au malaika. Yani maana yake sasa utoe ujinga hapa, hakuna mtu atakuja na kwambia najua maneno ya ghaibu, unafuta ujinga, hakuna. Akija na vilemba vinakokota mpaka chini au na ndevu zinafika chini na vitabu anakuambia nimesoma vitu vingi najua mambo ya ghaibu, moja kwa moja namwambia full stop. Huo ni uongo mkubwa. Hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na malaika na mitume wanajua yale Mwenyezi Mungu aliyowafungulia. Unaona bana? Yaani hapa kwanza nani unafuta kabisa katika akida, asije mtu akakudanganya kwamba bwana sisi katika ibada zangu zote najua mambo ya ghaibu. Hapana, uongo mkubwa. Mtu atakuja kuambia mimi nimesoma sijui nini, uongo mkubwa. Kwa hiyo unafuta kabisa. Mwenye kudai kwamba anajua ilmu ghaibi, hiyo hakuna. Sasa Tunakuja katika nani kipengele kingine, hukmu iddia al-ghaib. Ni hukumu ipi ya mtu ambaye anadai kwamba anajua mambo ya ghaib? Man iddaa ilmu al-ghaib biayi wasila min alwasail ghayr min Allah ghayru man istathnahu Allah min rusulihi fahuwa kadhibun kafir. Atakayedai kwamba yeye ana ilmu ya ghaib kwa njia yoyote ile, biayi wasila, kwa njia yoyote ile, isipokuwa wale Mwenyezi Mungu aliwachukua akawachagua miongoni mwa mitume wake, miongoni mwa nini, mwa mitume, na mwenyewe mitume wale waliofungulia mitume waliosema, yani yenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema patie kiumbe atakuja na kuambia yeye anayajua. Akitokea mtu huyo hukumu yake mwongo na ni kafiri. Anayedai kuwa ana ilmu ya ghaibi, anajua mambo ya kufichikana, sio katika wale Mwenyezi Mungu amechagua mitume, akakwambia anajua mambo ya ghaibu, na sio anakwambia mtu atakwambia kwamba anajua mtume hakuyatamka yeye, akatamka yeye anadai kwamba mtume aliyatamka, basi mtu huyo kadhibun kafir, mwongo na akakufuru huyo. Sasa hapa ndugu yangu Muislamu, tunakumbuka katika darasa lililopita la ujinga, tuna makundi mengi sana. Kuna masufi, sijui kuna nini, kuna makundi mengi. Wengi wao wanakuja na kuambia kwamba huyu anajua ilmu ghaib, au wali fulani anajua mambo hivi kadha kadha, au huyu bwana anaabudu sana Mwenyezi Mungu mpaka anajua mambo haya na haya na haya. Huu ni ujinga mkubwa, huu ni uongo. Hakuna mtu hata mmoja anajua mambo ya ghaibu isipokuwa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifungulia baadhi ya mitume wake. Insha Allah nafikiri hapa tumefahamu. Sasa kwanza tunakuja katika, kuna maswali yanakuja siku hizi, kuna teknolojia, sijui ile teknolojia ile Mwenyezi Mungu anaifungua anapa wanadamu. Hiyo ni elimu Mungu anapa wanadamu kwa wakati wa wanapohitajia, anafungua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba eti mtu hapana, kwa sababu hata lugha yetu wanasema recovery, yani amediscover nini? Kitu kimefichika, Mwenyezi Mungu anakifichua. Sasa usije ukachanganya sijui mambo ya teknolojia sijui mambo gani, ukaja kuyafananisha kile na yanakupa nani mushkili katika akili yako. Akili yako weka sawa sawa. Mambo ya ghaibu, riziki yangu, mambo ya ghaibu, kifo changu, mambo ya ghaibu, maisha yangu, mambo ya ghaibu, kupata kwangu, kukosa kwangu, mambo ya ghaibu, kupoteza au sijui kupoteza au kupata, yote haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambayo hadithi hii huwa inakuwa inarudia, ni hadithi nzito sana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa sadiqul masduq, alituhadithia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuhadithia na hali ya kuwa ni msema ni mkweli wa wasema wa kweli. Kwa hiyo msema wa kweli, Mtume Muhammad wa kwanza msema ukweli. Anasema yujma'u khalqu, yani inakusanywa umbo, yujma'u khalqu, inakusanya umbo la ahadikum fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauma, yani siku 40 anakusanywa hii. Akisha kusanywa, kisha thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anakuwa tonge baada ya hapo zingine 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, ndio anakuwa sasa kiumbe ambacho kilichokuwa na roho, kiumbe hicho, masikio na nini vyote imekamilisha, ambao wanahitaji ni fetus kwa Kiingereza. Baada ya 40, maana 40 maana yake 120. Mtoto 120 anakuwa amekamilika na macho na masikio na nini kila kitu.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema fayursalu ilayhi almalak, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, fayamfukhu fihi ruh, anampulizia roho. Unaona bana, yani 40 kwanza anaingia na kusanya, baada ya siku 40 anakuwa tonge la damu, hiyo ndio kwenda, baada ya siku nyingine 40 anatonge la damu. Katika sura anakuambia inakuwa kinyama nyama, kinatoka sijui mfupa, tunakuza mfupa, tutakuwa hivi thumma ansha'nahum khalqan akhar, tunafanya kumbe kile inakuwa ni kiumbe chokamilika. Sasa alafu inakuwa nini? Akishafikisha miaka 20 ndio malaika anatumwa, fayursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ruh, kisha anapulizia roho kwa kile kiwiliwili kile kiwiliwili ambacho kiko tumboni mwa mzazi. Wa yu'maru bi arba'a kalimat, kisha anaamrishwa kwa mambo manne. Fungua macho hapo. Wa yu'maru bi arba'a kalimat, anaamrishwa mambo mangapi? Manne. Bikatbi rizqi, anaandika riziki yake, yani riziki yako inaandikwa. Wa ajali, na kifo chake, atakufa vipi, ajali yake itakuwa vipi huyu. Wa amali, na vitendo vyake. Wa shaqiyin am sa'id, nakuwa atakuwa ni mtu wa tauhidi au kafiri. Yani zinaandikwa hapo, zimeshaandikwa. Sasa imesha kuwa ni ilmu ya ghaibu hii. Sasa mtu mwingine anakuja kuambia wewe utapata hivi, hapana, imeshakuwa nini makosa ya shekhe. Hii ni Mwenyezi Mungu, si ya Mungu. Asije mtu akakudanganya kutokana na matatizo, kutokana na vitu, anakuletea maneno ya kulewata, unaona ni yenyewe, na wewe ukafanya nini? Ukakubali. Usipime siku hata moja. Riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anayejua ni ngapi utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaishi umri wa miaka mingapi? Mwenyezi Mungu anajua. Na utakufa kifo gani? Mwenyezi Mungu anajua. Umeona bana? Na wewe bana, mwisho wako ni aina gani? Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Isipokuwa tunamuomba, unasema Allahumma ahsin khatimati, Allahumma ahsin khatimati, Mwenyezi Mungu niweze nifanyie mwisho wangu uwe mwema, ufanye wema mwisho wangu. Unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Na ndio maana hii hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema walladhi la ilaha illa ghairu, na niamwapa ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ahadakum, miongoni mwenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya vitendo vya watu wa peponi. Thumma yakunu bainahu wa bainaha in ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta yakuna bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka itafika kati yake yeye na hiyo pepo. Yani alikuwa anaishi na tena vitendo vyema, alafu inafika hapa kati yake na pepo pamebakia masafa isipokuwa ni mkono, dhiraa moja ya mkono, yani tambo moja ya mkono, kiganja chako cha mkono. Fayasbiqu alayhi alkitab, basi ile makadara ya Mwenyezi Mungu yanafika. Umeona basi, yanafikia. Fayamalu biamali ahli an-nar fayadkhuluha, kisha anatenda vitendo vya watu wa motoni, anauingia huo moto. Unaona? Wa inna ahadakum, miongoni mmoja wenu kati yenu, fayamalu biamali ahli an-nar, atafanya vitendo vya watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka pale inabakia yeye kati yake na huo moto ni dhiraa, yani tambe moja ya mkono wako. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha sasa hii makadara ya Mwenyezi Mungu yanatokea, fayamalu biamali ahli aljanna, kisha anafanya vitendo vya watu wa peponi, fayadkhuluha, kisha ataingia wapi? Peponi. Maana unaona hapo pote hakuna anayejua mwisho, yani mwisho ndio mwisho pale, ndio kuna kazi hapo, hiyo ni ghaibu, hakuna anayejua. Sasa ndugu yangu Muislamu, dada yangu, wengine tunakuwaga nataka mume wangu anipende, sijui unakuona kwa shehe, sijui akupe hivi, Nataka mke wangu hivi, wanakupa fanya hivi, shekhe biashara yangu haiendi vizuri, nifanye, wanasema nakupa sijui nani hirizi, oh sijui shekhe wangu. Yote unasumbuka. Hakuna mtu anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha da'awtum fad'u Allah, unapotaka kumwomba muombe Mungu. Wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, au unapomtegemea basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Umeona basi? Yaani ukimwomba muombe Mungu, na ukitaka kutegemea mtegemee Mungu. Wa idha sta'anta, na unapoomba nani unapoomba ukimbizi unataka msaada, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pasiye kiumbe atakuja kuambia kwamba anajua ilmu al-ghaibi bi ayi wasila min alwasail, kwa njia yoyote ile. Ndugu yangu Muislamu, futa huu ujinga, pasiye mtu atakudanganya tushie kama uko mjinga. Kuwa na elimu tamam. Mwenyezi Mungu anakuambia qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hakuna anayejua ghaibu mbinguni na ardhini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunatizama ya kwanza ina at-tanjim. At-tanjim. Hii at-tanjim ni nini? Ni wale watu wapiga feleki, nyota, wapiga feleki. Huwa al-istidlal bi ahwali an-nujum ala al-hawadith al-ardiyya wa maqadir al-ibad. Ni kutumia hii tanjim, kutumia hizi nyota kwa kuweza kutoa dalili au ushahidi katika hali ambazo zinafika katika ardhi hapa au katika ya watu, katikati ya watu. Yaani anasema oh, mwaka fulani patatokea hivi bwana, patatokea hivi maaga na hapa maafa na hapa, itatokea hivi, sijui fasi fulani watakufa, sijui nchi ya Burundi, sijui watakuja tawale mwingine afe, sijui atashika mtu fulani atakwenda atatawala hivi. Yote ni tanjim. Sasa ikiwa alikuwa tanjim, watu wa tanjim hao umeshawasikia wanakwambia itakavyotokea kwenye ardhi au itakavyotokea katika watu, akamwambia ule bwana, mimi nakwambia bwana, yule kwa elimu yangu bwana atafanya hivi. Hiyo umekosea kama kudai ni ilmu ghaib. Lakini ikiwa ni vitendo unavyoviona hiyo inaeleweka, lakini kinyume na hivyo hapana. Sasa hii atanjim wengi wanakwambia uko na nyota ya Zuhura bwana, ukioa siku fulani sijui itatokea hivi bwana, au ukifanya hivi na hivi itakuwa hivi, ikitokea hivi na hivi itakuwa hivi. Na Mkiingereza hapa magazeti wanaenda kutoa horoscope, na unakuta watu wana Waislamu, Mwenyezi Mungu atusamee, wanaanguka hivyo katika hivi vitu hivi. Kwa mimi nimezaliwa mwezi fulani, sijui nyota yangu ni Simba bwana. Hii mambo haya tanjim, ujue ukiingia hemo ni ibdia ilmu al-ghaibi, maana yake umeingia katika kudai kuwa unajua ilmu al-ghaib. Ikiwa wewe haufanyi hivyo, basi ukamkubali anayefanya, basi umekuwa tasdiq, umemkubali yule anayefanya. Sasa wewe mwenye kumkubali na yule mwenye kumkufa nani, nyote ni njia moja. So kwa hiyo ndugu yangu, usidanganyike. Inawezekana ukaona amepatia, unaweza kuona amepatia kwa sababu bwana hivyo ni hivyo yenye imezungumza ni yenyewe bwana. Au usidanganyike Sheikh, usidanganyike. Kwa kila mtu anaweza kusema, hata mtoto mdogo anaweza kusema ni nyekundu, unakuta ni nyekundu kweli, maana kwamba ni nyekundu na imetokea tu. Nini kitu kimetokea, sio kwamba ni nani, usikubali hivyo. Ndio kwamba yani huu mambo ya tanjima ya jitenge mbali nayo, kuyafanya au kuyakubali, kuyafanya au kuyakubali, jitenge mbali nayo. Namba mbili, alkuhana walarrafa. Alkuhana walarrafa au makahini na au wanani wanaita si fortune teller, wataka kukufahamisha. Alkahin huwa alladhi yukhbir an almughibati fi almustaqbal wa amaluhu yusamma kahana. Na alkahini ni yule ambaye anawaambia vitu ambavyo vitatokea katika future vimejificha. Huyo ndio wa kahin ambao tunamtaga umuraguzi, wafumu. Huyu ndio kahini huyu. Umeona huyu kahin. Sasa huyu kahini kazi yake ni kuambia watu vitatokea vya future.
Umeona? Sasa wewe huyu kaina akwambia mambo ya future, haya mwalimu, mbali nayo, mbali naye, mbali nayo. Kama ni rafiki yako jitenge mbali naye. Bisa alqarin, rafiki mbaya sana huyu. Umeona bana, jitenge mbali naye. Wa amaluhu isama kahana, na kitendo chake kinaitwa nini? Kahana. Kwenye tuna Viarabu vidogo, umeshasikia kahin ni mfumo kwa kifupi kwa lugha yetu, au ule mpiga ramli ndio huyu alkahin. Basi huwa anaambia watu ambao vitu vya ghaibu watu wavione vitatokea katika mustakbal. Wala arraf, na yule huyu na arraf ni mtu gani? Alladhi yad'i ma'rifatu al-umur bimuqaddamati yastadillu biha ala al-masruq wa makan ad-dala wa nahwu dhalik. Al-arafa ni wale watu wanawaendea. Hata siku hizi tunawaendea watu namna wanakwambia bwana, pesa zangu nimepotea, sijui amezichukua shekhe. Anakwambia haya bwana, wewe njoo hapa. Ana karai lake hapo, eti anakuonyesha, unamwona mtu fulani huyo pale anakuja bwana. Na ukiuliza wanakwambia hivi, bwana sijui hivi ni hivi bwana, hii ni teknolojia bwana, huo uongo mtupu huo. Unaona bwana, anakuonyesha mtu fulani amezichukua, amechukua fati fulani. Huyu ndio arafa. Huyu arafa huyu mtu wewe ukienda anakuambia bwana, mtu bwana, mtu fulani ndiye amekuroga shekhe. Huyu kakuroga huyu na uchawi amechukua hii ni makosa, hii ni arafa huyu, mjue huyu ni arafa huyu. Akisema kwamba bwana mtu imefanya hivi bwana kafanya hivi, vitu vile hakuwepo, hakuna mtu aliyeviona, anajua huyu unamjua, unamuita nini? Araf. Anajifanya kumbe anayajua mambo namna hayo. Unaona? Pesa zimeibiwa, anakwambia pesa zimepotea, kimepotea, kwanza kimepotelea. Hao watu hawa ni arraf. Sasa huyu alkahin au al-arraf, hao watu hawa ni watu ambao wanadai kuwa wanajua nini? Ilmul ghaibi. Wanadai kuwa wanajua nini? Mambo ya ghaibu. Wa kwanza tumemzungumza at-tanjim, jitenge mbali na haya mambo. Wengine utakumta shekhe anakuandikia abjad hawaz hutti kalima saa kwanza anachukua zile namba anagonga gonga, bwana wewe ya umepata nini, nyota yako ni hii bwana. Kwa hii jitenge mbali nayo shekhe. Asije mtu atakudanganya siku hata moja. Hakuna mtu atakaye kudhuru. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake yamezungumza ni ukweli. Na kama unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamwamini, nakukumbusha ndugu yangu hii hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kwamba nilikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaniambia, kijana, nakufundisha maneno haya, maana yake zingatia haya maneno nakufundisha. Wewe muwe makinifu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukumbuka. Umeona basi? Yaani daima mkumbuke Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukumbuka. Akasema daima uwe mtu ambaye unatilia maanani mipaka ya Mwenyezi Mungu, usizidi, basi utamkuta Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote na akutengenezea. Na akamwambia hivi, unapomuomba usimwombe yote, muombe Mungu. Unapomtegemea mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Umeona bana? Na akasema hivi, jua ikiwa watu wote ulimwengu mzima watakuja pamoja kusudi wakunufaishe kitu chochote kile, lan yanfa'uka, hawatakufaa kitu chochote kile, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kitu Mwenyezi Mungu kakuandikia hicho ni chako, basi hicho kitakuja. Sasa kinapokuja sio sema bwana yule bwana, unasema alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'mati tatimu salihat, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amekileta, kilishaandikwa ni chako. Kumbuka ile hadithi kwamba riziki imeandikwa. Nakumbuka nini kauli aliambia Luqman, ala Luqman alayhi salam aliambia mtoto wake, akamwambia mtoto wangu, ikiwa kuna punje iko fasi yoyote hii baina ya mbingu na ardhi, katika nani kijiwe, basi Mwenyezi Mungu ataikuletea. Maana hutokufa bila kumaliza riziki yako, ndugu yangu Muislamu, hutokufa bila kumaliza riziki yako, hutokufa bila kumaliza pumzi zako, hutokufa bila kumaliza hatua zako, wala hutokufa bila kumaliza kile kilichokuwa chako.
Kwa hiyo pasije mtu akakudanganya kwamba sijui ndio amechukua habzat hawaz huti kaziweka pamoja, kanakwambia bwana nyota yako nimeipata, kule mambo yako vizuri, mlete jogoo mwekundu, sijui mlete, wasije akakudanganya shekhe. Hamna. Wewe kaa chini, ukikushindia umeingia hali imekuwa nzito, nani tawadha raka mbili shekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia, yani wewe una communication 24/7 24/7 uko na communication na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeona basi kama direct yani, sio ya wifi uanze kudandia, imeconnect moja kwa moja. Allah akona kanyaga, Mwenyezi Mungu anakusikia hapo. Unasema alhamdulillah rabbil alamin, mja wangu kanitukuza bwana. Arrahman arrahim, mja wangu kanitukuza tena. Maliki yawm unakuona unasema iyyaka na'budu wa iyyaka, hii ni kati yangu mimi na mja wangu bwana. Unachokuomba utapewa. Unaona bwana, yani wewe uko na telefoni yani ni direct line, haipigi kwa spy wala kwa nani, wewe kwa Mungu. So usidanganyike shekhe, usimwendee huyu shekhe wala usimwendee nani sijui wali fulani, hapana, mwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Kumbuka kuna nani Marabu alikuja mmoja hivi akamwambia Rasulullah, mtu Mwenyezi Mungu, Mola wangu yuko mbali, naweza kupiga kelele anifikie, yuko karibu, naweza kunong'ona naye. Kwa vile unajua kila watu wakija kumuuliza mtu au Mwenyezi Mungu tuambie kuhusu hedhi, Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anil hayd wa yasalunaka anil mahid, qul huwa adha, sema wanakuuliza kunako hedhi, sema kwamba ni mambo machukizo machafu. Umeona bana? Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na nini na kamari, sema. Lakini huyu Mwarabu alipomjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, Mola wangu yumbali ni upige ukelele anisikie, au Mwenyezi Mungu yuko karibu niweze kunong'ona naye? Mwenyezi Mungu alipojibu hapa alimwambia nini? Aya kuna Suratul Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni, na mja wangu anapokuuliza kuhusu mimi. Hakusema qul fa inni qarib, hakusema hivyo Mungu, la, hataki kumweka mtume kati yake yeye na mja. Ni kama Mwenyezi Mungu anakuambia hivyo, sasa mimi kaa pembeni mtume, namjibu mja wangu hapa, namjibu direct hapa, fa inni qarib, niko karibu, ujibu da'wat da'i. Yani anamjibu directly huyu Mwarabu, fa inni qarib, sio sema niko karibu. Umeona basi? Sasa wewe uko ukimuomba Mwenyezi Mungu sema ya Rabb, anasema ya Abdi, anakujibu. Sasa hiyo mlango umefunguliwa shekhe, sio uende kumwomba mtu mwingine sijui afanye hayo mambo, achana nayo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa anakupa. Umeona? Na mambo ya Anania ya kahin na arraf al-kuhana wal-arrafa, hao wachana nao, hao hawakuzidishi isipokuwa ni upumbavu mtupu, na hawakuzidishi isipokuwa ni balaa lake tu, na hawakunufaishi kitu chochote kile, ni matatizo juu ya matatizo. Na ukifungua huu mlango basi kila siku utakwenda tu, kila siku utakwenda, kwa sababu ni biashara. Umeona bana? Lakini nakuambia kwa kumalizia, futa ujinga kwamba hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ma hukmu al-kahana wal-arrafa? Hukumu yao ni vipi? Al-kahana wal-arrafa kufru. Hii kwenu mambo yako ya ukahini huyu na ukafiri na kulaguza na kujifanya watu wanajua wafumu hawa au wapiga ramli sijui kuambia sijui mambo vitu au kahana na arafa, kufanya hivyo ni ukafiri ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo sio uende ukauzisha nani kilichokuwa ghali kwa kitu kilichokuwa rahisi sana, yani hakina thamani. Sio uuze vitu vya kudumu kwa vitu vya kupita. Sio uuze akhera yako kwa dunia, ndugu yangu Muislamu, kwa mtu ambaye hakuzidishi ila khabala, matatizo matupu. Wewe ukianza kwenda kwa huyo basi kila siku maisha yako ni kwenda huko. Umeona? Lakini ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutosheleza, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humtosheleza. Lianna fihima iddi'ai ilmu al-ghaibi, kwa sababu katika ukuhana na uarafa pako ilmu al-ghaibi, pako nini?
Ilmu al-ghaib, mtu anadai kwamba anajua mambo ya nini? Ya ghaib. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa al-munfaridu bi'ilmi al-ghaib, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yeye peke yake bila mshirika anayejua mambo ya ghaib. Na mitume au malaika wanajua yale Mwenyezi Mungu kawafungulia, na Mwenyezi Mungu anafungulia anayemtaka katika waja wake malaika na mitume. Sasa unaweza kusema huyu ni wali bwana, anaabudu sana, anayajua. Hiyo hapana. Ingelikuwa wale anayajua basi mtume angejua ghaibu zote. Umeona bana? Kwa sababu daraja ya huyu mnasema ni wali, sijui huyu ni mcha Mungu bwana, au wote hawafiki daraja ya mtume. Daraja ya mitume haifiki mtu yoyote yule, wasije wakakudanganya. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia hii ardhi hii haijakanyagwa, hajaweka mtu mguu katika ardhi hii aliyekuwa mbora baada ya mitume, baada ya nani? Ya mitume, baada al-anbiya, yani mitume, yani baada rusul al-anbiya, yani mitume na yani mitume wote kwa jumla. Yani baada yao wanakuambia hakuna mtu aliweka kuweka mguu wake hapa duniani huyo mtu aliyekuwa mbora baada ya mitume. Unasikia, mtu mbora kuliko watu wote anakuja baada ya mitume kuliko Abu Bakar. Yani Abu Bakar radhiallahu anhu, wanapotoka mitume wote anakuja ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa wengine watakwambia kuna visa vingine naweza kutaja, wanakwambia sijui bwana Mtume Muhammad alikwenda miraji kule, eti akakutana na Musa alayhi salam, akamwambia katika umma wangu kuna watu ambao sijui wana elimu kuliko mitume bwana. Unajua akamleta sijui uwezo kumuuliza swali, Musa akashindwa. Haya mambo yote hayo wote uongo mtupu, uzushi mtupu. Umeona bwana, hakuna mtu atakuwa mbora kuliko mitume, hapana. Na baada ya mitume, cheo kinachofuatia mwanadamu atapigana apate kitu kikubwa sana ni cheo kinaitwa as-Siddiqi. Yaani ukiwa as-Siddiqi, yani hicho na hicho Mwenyezi Mungu Abu Bakar tunamuita nani? Abu Bakar Siddiqi. Nani alimuita Siddiqi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mungu akamuita nini? Atqa katika Qur'ani. Umeona Siddiqi, yani cheo cha Siddiq ndio utakwenda. Na Mariamu kana Siddiqa wa ummuhu Siddiqa. Umeona cheo hicho ndio cheo unaweza kwenda ukapanda baada ya mitume, cheo cha kufuatia ni cha Siddiq. Umeona? Baada ya hapo watakao kuja ni watu gani? Ashuhada, washahidi bwana. Umeshaona? Baada ya hapo ndio wanakuja nani? As-salihina. Sasa basi mtu atakuja kudanganya. Ikiwa huyu wali anajua mambo ya ilmu al-ghaib, basi mtume angekuwa anajua mambo ya ghaibu yote. Mitume angekuwa anajua mambo ya ghaibu. Lakini mtume mwenyewe anakuambia yeye mwenyewe hajui mambo ya ghaibu. Umeona? Sasa hajui mambo ya ghaibu. Na mitume wote kina Shuaibu kina wanaambia watu mimi sijui mambo ya ghaibu. Umeona? Sasa wewe huyu mtu mwenye unasema kwamba anajua mambo ya ghaibu ametoa wapi? Huyu kahana huyu katoa wapi? Unajiingiza motoni kwa bure, ndugu yangu Muislamu. Sasa ndio kwamba ukae makini, ni kwamba ujue huyu kahana na arafa hakuzidi kitu chochote kile kilichokuwa ni matatizo na wala sikukote ni ukafiri, kwa sababu hapo mtu anakuwa amedai maneno nani, amedai ilmu ya ghaibi, na hakuna mwenye kujua ilmu al-ghaibi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke hii aya ni aya fupi sana, ila maana yake ni nzito. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, sema hajui aliyekuwa mbinguni wala ardhini, hajui mambo ya ghaibu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosheka na hiyo aya. Hiyo aya ni majibu ya maswali yako yote. Umeona bana? Utosheke na hiyo, na kwamba kufanya hivyo ujue kwamba ni hatari. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Anasema mtu atakaye kwenda atamwendea kahin, mpiga ramli, akamwendea kahin, kisha akamkubali yale anayoyasema, basi amesha kufuru yale yoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ndio ujue kahana na harafa au watu hao ni makafiri. Sheikh anasema umefanya nini? Ukafiri. Kwa sababu ukisha kwamba unadai unajua ilmu al-ghaibi, hii ni kufuru. Umeona hii ni nini? Ni kufuru. Kwa hiyo ukimsikia mtu huyo usiende kule, ndugu yangu Muislamu, na ukimkubali basi ujue kama umekufuru yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo. Kwa inshallah tutamalizia kipande cha kufuatia inshallah siku zinakuja inshallah. Kwa hiyo mwenye anaweza kuwa na maswali naweza nikajibu. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam Sheikh, shukran.
Barakallahu.
Nashukuru. Barakallahu fikum. Naam, kama mlivyosikia Sheikh, yote ambaye ana swali inshallah nitafungua line zote. Kwa hiyo yote ambaye ana swali anaweza kauliza, na ikiwa hautaki kuzungumza kwenye simu bila shaka unaweza kutumia message ukasoma swali lako na Sheikh akalijibu inshallah. Naam, ndugu zangu Waislamu, karibuni. Line ziko wazi sasa. Naam Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nina swali, naona sijapata swali lakini ningependa kuuliza swali kuhusiana na mada ambayo umezungumzia.
Inshallah.
Ngoja niweke simu kwenye mute zote ili tufahamiane vizuri, kwa sababu naona kuna watu ambao kwamba basi ningekuomba ubonyeze na ile star mara mbili ili na inshallah unasikike, kwa sababu nimewekea watu wote kwenye mute na sina kwa leo, na mitambo imebadilika au imeharibika kidogo, kwa hiyo siwezi kukutia kutoa kwenye mute inshallah kupitia hii program yao.
Inshallah.
Swali lenyewe ni kwamba inahusikana na siku hizi kuna ndugu zetu ambazo kwamba alhamdulillah wamesoma dini na kuna dua ambazo kwamba huwa wanazisoma ambazo kwamba hazikuthibitika labda kwenye hadithi sahihi, lakini ni dua ambazo kwamba Mtume sallam akizisoma katika shida tofauti, na wenyewe huwa wanachukua dua kama hizo, na baadhi ya dua ndani ya Qur'ani wanakwambia ukisoma mara kadhaa, mara 10, mara 9 kwa siku 9 utafanyikisha mambo yako au jambo lako, tatizo lako mko nalo linaweza likakuondokea. Je, watu kama vile hawa katika makahini au na wengine tuwaiteaje au wengine katika kundi hilo au vipi? Naam Sheikh, nakuomba uweke simu yako ubonyeze nini star mara mbili ili utoe simu yako kwenye mute inshallah.
Okay, unaona nisikia?
Hivi nakusikia sasa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza dua. Je, dua ni haramu? Hapana Sheikh. Kuna hadithi عن بشير بن نعمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة. هنا حديث صحيح. Muhammad صلى الله عليه وسلم، هنا حديث kutoka kwa Bashir, An-Nu'man ibn Bashir anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema dua ni ibada. Na Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
ambapo wale watu wanakuwa na kiburi wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wataingia katika motoni hadi ya kuwa ni wadhalili. Maana kumwabudu, kumuomba Mwenyezi Mungu ni ibada. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutawala mambo yetu, na amekwambia umuombe, na katuamrisha kabisa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibu. Na hiyo ndio inatoa usimuombe mtu yeyote kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa dua pako dua unakuta zimeandikwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hadithi iwe sahihi. Hadithi ikiwa sahihi, yani usitahadhari ndugu yangu Muislamu. Namba moja, hadithi ikiwa sahihi hii unaweza ukaipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama sio sahihi, ole wako ukaithibitisha ukasema kwamba hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sana sana zile ambazo zilikuwa ni dhaifu, sio dhaifu, sijui marfuu, sijui dhaifu munkar, sijui nini matruk, hiyo yote ukisema hiyo ukaipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar, mtu ambaye atakanidanganyia anasema uongo aliyekuwa anajua, basi huyo ajiandae kuna kitu chake wapi?
Yes. Mhm.
Motoni. Hiyo ni moja. Mbili, kumsemea uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, azungumzi kutokana na matamanio, isipokuwa yale Mwenyezi Mungu kampa wahi ndio anayoyazungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa wahi wa Qur'an, kapewa wahi wa hadithi al-Qudsi, kisha kapewa wahi wa nini? Wa kufahamu. Mwenyezi Mungu anafahamisha hiyo elimu anaifahamu, na akampa tena wengine wahi wa kuweza wa ndoto. Inakuwa vyote ni kwa Mtume Muhammad ni hakika kabisa. Sasa ikiwa hadithi inakuja kwamba ukisoma hii mara 70 Mwenyezi Mungu ataondoa hivi, ndugu yangu Muislamu, jitahadhari kwayo. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema kwamba sikuacha kitu chochote cha kukurubisheni kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa nimekuwafundisheni. Yani kitu chochote kitakupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu ukapate radhi za Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nimekikufundisheni, na sikuacha chochote kile ambacho kitakupeleka mbali na Mwenyezi Mungu, kikupeleka katika adhabu, isipokuwa nimekutahadharisheni kwacho. Sasa wewe utosheke na kile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeleta, omba kwacho. Kinyume na hivyo, usiseme kwamba ni mtume, omba na usiweke idadi. Ukiweka idadi kwa yule mwanachuoni anafundisha hii hadithi na anajua ni dhaifu, sio kwa mtume, akaendelea fanya hivi, sema mara ngapi, anaweka idadi zake, hili unakuwa umemzushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hivyo. Maana hapo utakuwa katika mubtadi'in, katika watu ambao wazushi. Unakuwa umemzulia mtume nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongo. Ama ukidai kwamba wewe ndio unasema, kakwambia nani? Una wahi, unajua ilmu al-ghaibi? Hapa ila unaweza kusema dua, omba omba, insha Allah, endelea unaomba tu. Umeona, endelea unaomba mpaka siku Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakubalia. Hivyo ndio inaeleweka. Kwa sababu dua inaweza katika Qur'an, au inaweza katika hadithi, umetoa kipengele katika hadithi, aina ya maneno itakiwa unasoma katika hadithi. Umeona bwana, unasoma unaweza kusema, lakini usijipangie idadi. Wengine wakupangia na siku kabisa, Ijumaa tatu, sijui siku fulani, saa fulani. Au yote huu ni uzushi, uongo. Ikiwa unazua kwamba wewe unajua hiyo elimu ya ghaibu ya kupanga hizo dua namba hizo, ya umekuja katika nani, wale watu kina Arafa hawa. Unakuja kujua katika watu hawa wa kudai kuwa wanajua ilmu al-ghaib. Na ole wako ikiwa unafanya unajua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabilia. Sasa kwa Muislamu, huyo mtu utamweka katika nafasi gani? Namba moja, unamweka katika waongo. Ni waongo. Hiyo ndio inakuwa nani? Asla. Katika nini? Katika waongo. Maana ukimpeleka katika ukasema ni kuhani au ni arafa, inaweza kuwa umemhukumu hukumu ambayo hauna nini? Hauna ushahidi, yeye mwenyewe ndiye atajaza yeye mwenyewe.
Akiwa anajua kwamba ndio anajua ilmu al-ghaibi akafanya hivyo, basi shauri yake hapo atajiweka mwenyewe huko huko, lakini sio mhukumu kwa mhukumu ukafiri kufanya ila wewe unamwambia bana huu ni uongo na ni uzushi. Umeona? Na akiendelea na hakuna ushahidi unamwambia huyu ni mzushi mubtadi. Umeona? Mimi naona ndio anaweza kujibu ile swali, wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Lakini nafikiri labda swali nikiliweka katika njia nyingine ni kwamba wenyewe huwa wasemi kwamba ni kuna ni hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu amesema.
Barakallahu fik. Naam. Naam.
Wenyewe wanasema hizi dua au idadi ya dua ambayo kwamba wamesema ni mambo ambayo tayari wamesha jaribu kabla na yakafanya kazi, unaona, yakafanya kazi, maana yake yakaondoa shida fulani ambayo kwamba labda mteja wao au mtu fulani alikuwa iko nayo. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kuifanya au kutumia njia kama hiyo, na kila mara ikiwa kiifanya na bila shaka inaita matunda fulani ni kwa mteja wao.
Naam. Naam.
Lakini hawajasema kwamba tini Mtume sallam alizungumza, bado hajamsemea uongo Mtume.
Barakallahu fik.
Ni ile tu majaribio fulani ambayo aliyafanya kutokana na hiyo dua akaona kwamba inafanya kazi.
Ndio nimesema kwamba ikiwa dua atasema omba, hakuweka hizo idadi zake, kwa sababu swali linakuja, wewe idadi umeitoa wapi?
Naam.
Umeona bana, idadi utakuwa umeitoa wapi? Kwa sababu hawezi kupima kwamba kitu kuwa sahihi kwa mafanikio, kwa sababu hata Muhindu anakwenda kwa sanamu lake anaomba anafanikisha. So kwa sababu umefanikisha ndio imekuwa mujarabu, ni yenyewe kabisa, ni sahihi, hakuna mushkila. Sasa wakuja idadi umeitoa wapi? Na hii idadi inahusiana nani kuwa idadi? Kwa sababu chenye Mtume kasema sisi hatuna kosa, tunasema anu wa taa. Lakini mtu mwingine umetoa idadi, kwa nini idadi imekuja? Umeitoa wapi? Kwa nini hiyo idadi iwe hivi? Unaona? Ikiwa amekupa umefanya bila nani, hiyo sio tatizo. Hiyo sio tatizo. Timiza, unamwomba Mwenyezi Mungu, humshirikishi, hakuna tatizo kwa lugha yoyote yale, kwa matamshi yote yale. Mizali utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayoyajua, na wewe unamuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu bila kumshirikisha, hakuna tatizo. Tatizo linakuja pale kuzua hizi namba, kuzua hizi namba. Umeona? Hiyo ndio unaweza kujikinga nayo. Ndio unaweza kuchukua, lakini hizi namba hapana. Kwa sababu gani? Ikiwa we namba hujui umezitoa, hiyo umezua. Unaona? Kwa sababu ni nani amekuambia kwamba hiyo namba ndiyo yenyewe? Mungu amekupa wahi wewe. Mtume Muhammad, kwa sababu njia ya kujua uhakika ni Qur'ani na hadithi. Qur'ani haikusema na hadithi haikusema, bila shaka Jibril harudi. Sasa wewe namba umetoa wapi? Umeona? Namba umetoa wapi? Anakuambia namba, usiweke namba. Zungumza, yani mtaje Mwenyezi Mungu, muombe, yani idadi zote yani. Umeona? Lakini sio ukae na namba. Kwa sababu ukiwa na namba itakupelekea kwamba umeleta uzushi katika dini. Kivipi? Inabidi nilichambua hapo kidogo, yani nipe dakika mbili hapo. Ukileta jambo jipya katika dini, katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wal muhdathat, na vitu ambavyo vya uzushi. Uzushi sio kama ni kitu kibaya tu ndio unatizama kitu kibaya. Maana hata kitu kizuri kiangalia unaweza kuona kizuri, lakini kumbe kwa sababu kiko na uzushi ndani yake ni uzushi. Hata kiwa namna hivyo ni uzushi. Unaona? Ni mfano mtu anataka kuambia unakifanya hivi na hivi na hivi bwana, mambo yanakuwa mujarrab. Sawa? Huyo mtu yanakuwa mujarrab. Huyo mtu atamwambia ni shekhe, wallahi nakwambia hii ni mujarrab. Na mwingine watatu mwingine atakwambia hii ameshaifanya ni kanuni ya dini. Umeleta uzushi katika dini, umeleta mafundisho mapya. Maana yake ni hivi kwamba hayo, maana yake hiyo mtume alikuwa anaijua kisha hakufikisha, amekhaini. Au mtume alikuwa hayajui, wewe umeyajua. Sasa umetoa wahi wapi? Maana katika kujitenga na idadi kuleta vitu vipya, umejitenga na kumzuilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kumwakiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufikisha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikisha yote yote, kafikisha. Na hususan ikija katika njia ya ibada, njia ya ibada iko full complete, full complete. Kumwomba Mwenyezi Mungu Full complete. Yale aliyotupa ndio yaliyokuwa bora zaidi, yale aliyotufikishia ni bora zaidi. Lakini kwa mwanadamu kumuomba, unaweza kumuomba ya Rabbi hivi na vile, lakini sio uanze kuweka dawa na nini namba, sijui nafasi, sijui na nini hivi, sijui ni hivi, ama masharuti umeyatoa wapi? Hakuna mtu anaweka masharuti katika ibada isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran, barakallahu fik. Nimefahamu inshallah.
Fikum baraka. Jazakumullahu khair.
Naam. Jazakumullah.
Inshallah naona hakuna maswali na
Naona ni hivyo maswali, sitapokea swali lolote.
inshallah basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumalizia aweze kutubarikia sote na tubarikie kundi letu wenye kusikia ni kundi la peponi.
Amina ya Rabbi.
Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuhurumia makosa yetu na akatuingize peponi bila kujali makosa yetu.
Amina ya Rabbi.
Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutujumuisha sisi na wake zetu na watoto zetu na familia zetu peponi.
Amina ya Rabbi.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututengenezea nyoyo zetu, atengenezee imani zetu, atengenezee maisha yetu, atengenezee dunia yetu, atengenezee akhira yetu.
Amina ya Rabbi.
Na Mwenyezi Mungu hususan aweze kututhibitisha kaburini, tuweze kujibu majibu yaliyokuwa sahihi, atuokoe na hilo na hiyo miuzauza ya kaburini. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nani nchi yetu ya Burundi, Mwenyezi Mungu aweze kuteremsha amani, au nani Waislamu, Mwenyezi Mungu awakinge ndani Warundi wote wape amani.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين.
Amina ya Rabbi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.